Toka kwenye maonyesho ya Sabasaba tuko kwenye moja ya jengo la TBA. Tunataka tufahamu TBA ni nini na inajihusisha na shughuli zipi. Kama tunavyoona hapa pembeni kuna baadhi ya ramani ambazo zimewekwa hapa, lakini tunataka twende tukazungumze na wahusika wa TBA. Tutaenda kuzungumza nao mengi. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV ili uweze kupata kile kinachoendelea hapa katika maonyesho ya Sabasaba. Tuko kwenye jengo la TBA na hawa tunaenda kuzungumza nao sasa hivi ni watu ambao wanajihusisha na TBA ambao hao ni viongozi. Karibu sana mkuu. Karibu sana. Habari yako?
Bwana, salama kabisa.
Ndio, kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina naitwa Adamu Mwingila, ni afisa biashara kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Sawa sawa. Kwanza nashukuru sana kukutana na wewe na pia jambo langu kubwa ambalo limenileta hapa leo hii, tunataka tuwape faida wa Tanzania juu ya TBA. Watu wanajiuliza TBA ni nini na inajihusisha na vitu gani? Je, tunaweza tukapata ufafanuzi?
Okay, kwanza Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. TBA ilianzishwa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2002 ikiwa na majukumu ya ujenzi, ubunifu, ushauri, usimamiaji na uendelezaji wa miliki za serikali. Kwa TBA inatekeleza miradi mingi hapa nchini, ikiwemo miradi mingi ya kimkakati. Kuna miradi mbalimbali kama vile mradi wa mji wa serikali ambao sasa hivi kama unavyojua serikali imehamia Dodoma.
Dodoma ya.
Kwa sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tumepewa jukumu la kuhakikisha tunasimamia baadhi ya majengo ya wizara ambayo yanakwenda kujengwa katika mji wa serikali. Kwa TBA pia tumeweza kubuni majengo ya aina tatu. Tunasema prototype 1, prototype 2 na prototype 3.
Hebu hapo hapo kwenye hayo majengo tunataka utuelezee basi kwa upana kidogo.
Okay.
Yeah.
Katika hayo majengo kuna prototype 1 ambayo inabeba wizara 9.
Inabeba wizara 9.
Inabeba wizara 9. Pia kuna prototype 2 ambayo inabeba majengo ya wizara 11. Na pia kuna prototype 3 ambayo inabeba majengo ya wizara 4. Kwa sisi kama Wakala wa Majengo tunatekeleza mradi huo wa mji wa serikali ikiwa ni maagizo ambayo hata kama unakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda sana serikali ya Dodoma. Kwa sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tumetekeleza agizo lake ambalo aliliasisi miaka mingi iliyopita.
Na hii programu ilikuwa ni baada ya Mheshimiwa Magufuli kuingia kwenye uongozi wake au ilikuwa tayari ni mradi ambao ulikuwa uko kwenye endelevu toka kipindi cha Nyerere?
Huu ulikuwa ni mradi ambayo kama mnavyojua ilikuwa ndoto ya muasisi wetu wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa viongozi ambao wamefika, wamekuja wanaona wamelitekeleza kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha mradi huu unatekelezeka na serikali inahamia Dodoma. Pia sisi tuna miradi mingi ya kimkakati ambayo tunaifanya ikiwemo mradi wa Vienge, ambao mradi wa Vienge ni mradi ambao wa kuhifadhia vyakula ambao tunatekeleza kwenye mikoa takriban 8. Ni mradi wa
Tunaomba ututajie baadhi ya mikoa ambayo mmeshaipa plan.
kuna mkoa wa Rukwa, kuna Sumbawanga, kuna Katavi na baadhi ya mikoa mingine. Okay. Pia sisi kama Wakala wa Majengo tuna wataalamu mbalimbali ambao wanasimamia kuhakikisha utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku yanafanyika.
Wapo humu ndani?
Wapo humu ndani ya nitakupeleka kwa
Tunaweza tukaonana nao lakini. Sawa. Na mimi kuna vitu nilikuwa nataka nikuulize. Tunataka tujue na Mtanzania ambaye anaviona hivi vitu umweleze kimoja baada ya kingine. Tunataka tujue.
Okay, sawa. Hapa mbele yako tukianzia huku, hapa kama unavyoona huu ni mradi wa Magomeni Kota.
Yeah, tuanzie huko.
Ni mradi mkubwa Magomeni Kota.
Magomeni Kota ile tunaiona pale. Yeah, wow.
Ya, ni mradi mkubwa sana ambao kuna kaya takriban 644 zinaishi katika eneo hili. Mradi huu ulizinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 23 Machi mwaka huu 2022, ambapo aliweza kuwakabidhi kaya 644 ambazo mpaka sasa hivi zinaishi katika eneo hili.
Zinaishi. Kameramani, sogea tuonyeshe kidogo moja ya ujenzi wa nyumba na makazi ulioko wapi? Magomeni, karibu Kinondoni, Dar es Salaam. Yes, tutoke hapo.
Pia kuna miradi mingine kadhaa ambayo hapa sasa nitakupatia wataalamu wengine waweze kukuelezea kwa kina zaidi kuhusu miradi mbalimbali ambayo sisi kama Wakala wa Majengo tunaitekeleza nchini.
Waweze kutuelezea.
Kwa hiyo nakukaribisha kwa mtaalamu huyu anaitwa Enli, kwa ataweza kukuelezea jinsi tunapotekeleza miradi yetu.
Sawa.
Kaka Heli, mambo vipi?
Naam. Safi kabisa.
Za uzima?
Salama kabisa.
Okay, nashukuru sana. Nataka tupate kufahamu juu ya huu ujenzi ambao tunauona hapa.
Naam.
Unaweza ukatufafanulia huu ni ujenzi gani na unapatikana wapi?
Okay, hakuna shida. Unachoona mbele yako hapa, hii ni modo ya prototype ya kwanza ambayo inawakilisha majengo ya wizara mbalimbali ambazo kwa sasa hivi kuna ujenzi ambao unaendelea katika stage mbalimbali kule katika eneo la Mtumba jijini Dodoma. Ni eneo maalum ambalo serikali imetenga kwa ajili ya kujenga kile ambacho inakiita kama mji wa serikali. Ni eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kujenga majengo yote ya wizara zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na taasisi zake nne. Kuna prototype ya kwanza ambayo ina wizara 9. Kuna wizara kama Wizara ya Mawasiliano, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Nishati pamoja na Wizara ya Ulinzi. Lakini pia tuna prototype ya pili ambayo ina Wizara ya Utumishi wa Umma, Management pamoja na Utawala Bora, ambayo kwa bahati nzuri inajengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambaye anafanya kazi kama mkandarasi. Lakini pia kuna Wizara ya Katiba na Sheria ambako TBA anafanya kama msimamizi ama mshauri elekezi. Na jengo hilo lina ghorofa 6, mpaka sasa hivi amefikia ghorofa ya 4. Kwa muda si mrefu atakuwa anakamilisha. Lakini pale tuna prototype ya tatu ambayo ina wizara 4. Kuna Wizara ya Afya, lakini pia kuna Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo ni wizara mpya, lakini pia tuna Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ambayo ndio wizara mama Wakala wa Majengo Tanzania TBA, lakini pia tuna Wizara ya TAMISEMI. Na kwa pale ndio muonekano wa majengo yale yakishakamilika baada ya finishing ya itakavyokuwa. Lakini pale pia tuna prototype. Hapa tuna modo kwa ajili ya jengo la mwanasheria mkuu wa serikali. Hapa ni jengo mojawapo ambalo litajengwa pia katika eneo la Mtumba. Pamoja pia tuna jengo la wakili mkuu wa serikali, lakini pia tuna jengo la mamlaka ya serikali mtandao maalum kabisa kwa ajili ya kuestablish mifumo tehama ya serikali, mfumo kama manunuzi, lakini pia mfumo wa malipo ambao serikali inakuwa inatumia pamoja na mifumo mingine ya kielektroniki. Lakini pia kuna majengo mbalimbali ambayo yanaendelea na ujenzi uko katika stage mbalimbali. Kama nilivyosema kwamba kuna majengo ambayo yako ghorofa 4, mengine yashakamilika kwa maana ya skeleton. Mfano mzuri ni jengo ambalo linajengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Naam. Hii ni modo ambayo inaonyesha majengo ambayo yalijengwa katika phase ya kwanza, awamu ya kwanza. Naam, ni majengo ambayo yashakamilika na mpaka sasa hivi yanatumika. Yale kule ambayo nimekuonyesha ni majengo ambayo yanajengwa katika awamu ya pili. Yaani awamu ya pili ambayo imeanza mwaka jana, na katika miradi mingi mikataba iliyopo ni mikataba ya miaka miwili miwili. Kwa hiyo tunategemea kwamba mpaka kufika mwakani kuanzia mwezi wa 9 ama wa 10 basi miradi iweze kukabidhiwa, kwa sababu muda wa utekelezaji wa mradi itakuwa ishakamilika. Naam.
Kwa hiyo hiyo unaniambia tayari imeshakamilika kila kitu na watu wanaishi.
Naam, hii tayari ishakamilika na watu wako wanaishi, wafanyakazi ama watumishi wa wizara husika wako wanatumia kwa lakini baada ya kuona kwamba serikali imehamia Dodoma, watumishi wa wizara wamehamia kule, haya majengo hayatoshelezi. Basi serikali ikaona kuna uhitaji wa kuweza kujenga majengo mengine, ya ndio ujenzi ambao unaendelea. Na kitu kizuri cha kukwambia pia ni kwamba usanifu wa haya majengo yote, ubunifu wizara zote pamoja na hizi taasisi zingine umefanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ndio msanifu. Na baada ya kukamilisha shughuli nzima ya usanifu na kuandaa gharama zote za ujenzi, akabahatika pia kupata ukandarasi kujenga jengo la Wizara ya Utumishi. Na ndio hilo ambalo nimekuambia mpaka sasa hivi ashamaliza ile frame nzima. Anasimamia wizara 16 kama msimamizi kwa ajili ya kuhakikisha ubora ama viwango vinafikiwa vizuri kabisa. Naam, nashukuru ndo hicho.
Nashukuru sana. Kaka, mimi nadhani tutarudi tena baadaye. Tutarudi tena baadaye tuendelee kuzungumza mengi sana. Bado nakwambia tuko hapa hapa ndani ya TBA. Tutazungumza mengi na wadau. Bado niko na kakaangu, kuna watu wengine anaendelea kunitambulisha tuweze kupata kufahamu baadhi ya majengo mengine. Kakaangu ambaye niliokuwa naye mwanzo amenikaribisha na ataendelea kunikaribisha sehemu zingine tuweze kupata kufahamu. Na kiukweli kabisa mimi vimenivutia. Lakini tunataka tuone pia kuna baadhi ya majengo mengine na tunaona kuna viongozi wengine nataka unikaribishe ili niweze kuzungumza nao pia. Anaitwa nani? Unaweza ukanitambulisha kidogo.
Okay, sawa sawa. Huyu ni mtaalamu wetu. Na wadhani hapa tukikaribia hapa ataweza kukuelezea kwa kina, atakutambulisha majina yake na pia ataweza kukuelezea vizuri kuhusu miradi hii ambayo iko mbele yako hapa, ambayo unaitizama hapa na kukupa ufafanuzi mzuri.
Na huu ni mradi wa TBA pia.
Ni mradi wa TBA.
Sasa hizi ndio.
Mimi naitwa Hassan Mvano, ni afisa miliki kwa maana estate officer ambaye tunasimamia Yaani utaratibu mzima baada ya wataalamu mbalimbali kuwa wamekamilisha majengo kwa ajili ya ujenzi, yanakabidhiwa sasa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi sasa kishakabidhiwa ndio tunaanza utaratibu nani akae na kwa utaratibu gani.
Kwa hiyo unataka kuniambia nyinyi ndo mabosi wenyewe sasa?
Sisi ndio wenye mali hasa ndio.
Nyinyi ndo wenye mali wenyewe. Sawa kabisa. Hebu tuambie sasa jengo kama hili limechukua muda gani mpaka ukabidhiwa?
Hili jengo sasa hivi liko kwenye usanifu tu, halijajengwa, lakini limesha designiwa, lakini tunajaribu kuwaonyesha Watanzania kwamba kabla ya kuihamisha ile fikra zetu tulizofikiri na kubuni jengo kama hili, tukaamua tutoe modo ili walione litakuwa namna gani. Lakini jengo hili tunakusudia kwanza kuyajenga katika maeneo ya Bunju kwa ajili ya watumishi wa serikali kama makazi.
Okay, kwa hiyo ile eneo limeshatengwa tayari na serikali Bunju.
Ishatengwa tayari na hata msingi wa jengo hili tayari ushafanyika.
Hata msingi.
Mpaka msingi tayari.
Nadhani umepata kufahamu kwamba eneo la Bunju kama unaenda Bagamoyo, hili jengo unaoliona hapa ndo tayari TBA imeplani kwenda kuliweka kule. Tujidai sasa Watanzania jamani, tuna watu ambao wanaisababisha Tanzania inakuwa ya kisasa zaidi. Okay, mimi nataka nifahamu mnachukua muda gani kukagua jengo na kujiridhisha kusema yes, hii ni ya kiwango cha kuweza kuweka watu wa serikali?
Okay. Kabla wafanyakazi hawajakaa, maana baada ya kuwa ujenzi umekamilishwa, yanakabidhiwa kwetu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kukagua, kuangalia jengo limekamilika. Ni muda mfupi tu kwa sababu ni swala la kuangalia, sababu quality zote zimeshafanyika. Kwa hiyo sisi tunaangalia, je, inaweza kukalika? Watumishi wanaweza wakaanza kuingia? Kwa hiyo inapofika kwenye ile hatua ya kuonekana kwamba sasa inaweza kaingia, basi tunaanza kukaribisha watu.
Okay, nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana.
Nyumba ambazo tumeweza kuzijenga katika eneo la Bunju B hapa Dar es Salaam. Kuna aina nne za nyumba ambazo tumeweza kuzijenga katika eneo husika la Bunju B. Hii mbele yako unaiona, hii ni aina ya villa, nyumba aina ya villa ambayo inakuwa na ghorofa moja juu kama unavyoiona hapa kwenye picha. Pia kuna aina nyingine ya nyumba, jinsi tunavyoendelea kwenda unaweza ukaiona. Hii ni aina ya detached, ni detached ambayo hii inakuwa ni nyumba ya familia moja inaishi katika nyumba hii. Pia tuna nyumba aina nyingine ya semi detached. Ukiweza kuiona hapa ndugu mtangazaji wa mbele, unaweza kuiona kwa uhalisia zaidi. Hizi ni nyumba ambazo zimeungana. Nyumba za familia mbili. Kwa familia moja inakaa upande huu na familia nyingine inakaa upande huu. Kwa hiyo ni nyumba maalum ambayo imetengenezwa kwa kuunganishwa kwa namna hiyo kama inavyoonekana, ambapo familia mbili zinaweza kuishi eneo husika.
Na hizi zote unaniambia huu mradi wote ni huko Bunju
Huku huu mradi wote uko eneo la Bunju B Dar es Salaam, na mradi ambao umekamilika tayari na nyumba ziko pale eneo husika.
na umekamilika. Tunaona huo ujenzi hapa. Nataka unifafanulie ujenzi mmoja mmoja tukienda huku. Tuanze na ujenzi wa kwanza kabisa.
Sawa sawa. Ndugu mtangazaji, kama unavyoiona hapa, hii ni miradi ya nyumba za viongozi na watumishi wa umma. Sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania, jukumu letu lingine pia ni ujenzi wa nyumba za viongozi pamoja na nyumba za watumishi wa umma. Pale unapoiona ile nyumba, zile nyumba unazoziona pale, zile ni nyumba za viongozi katika eneo la Canadian jijini Dar es Salaam, ambazo tumeshazijenga kama zinavyoonekana kwenye picha hapa na zimeshakamilika tayari. Nyumba hizi unavyoziona hizi kwenye picha ya pili hapa, ndugu mtangazaji, ni nyumba 20 za viongozi ambapo tumezijenga katika eneo la kisasa jijini Dodoma na tayari zimeshakamilika kama zinavyoonekana kwenye picha. Na mradi huu ni mradi wa nyumba za watumishi wa umma ambao tumeweza kuujenga katika eneo la Magomeni Kota, na kwa sasa hivi bado mradi uliokamilika unaendelea. Sasa hivi tupo kwenye gorofa ya 6. Kwa hiyo hivi karibuni nafikiri mradi utakuwa umekamilika. Na pia tuna mradi mkubwa wa nyumba takriban 3500 ambalo tunajenga katika eneo la Nzuguni jijini Dodoma. Na mpaka sasa tupo katika hatua ya kwanza tumefanikiwa kujenga nyumba 102 ikiwa na dhumuni la kujenga nyumba 150 mpaka kufikia Septemba mwaka huu.
Kwa hiyo hizo nyumba zote ninazoziona sasa hivi zipo kwenye ukamilifu au bado?
Uhalisia wa nyumba ni huu hapa unaonekana katika eneo.
Ni huu hapa. Okay. Okay.
Hii ni design ambayo inaonekana imefanyika hapa, ila hizi ni picha za uhalisia ambazo zinaelezea eneo husika la Nzuguni.
Hiyo ni design. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa karibu unaweza kuziona ni nyumba ambazo zinaendelea kujengwa katika eneo la Nzuguni, na mpango wetu ni kufikia nyumba 3500 katika eneo hilo.
Kabisa. La Dodoma, hii iko Dodoma eh?
Hizi ni nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma ambao tunajenga katika eneo la Nzuguni B jijini Dodoma kama zinavyoonekana pichani. Kwa hiyo hii hapa ni ubunifu, jinsi ubunifu uliofanyika, aina za nyumba zinavyoonekana pichani hapa. Unaweza kuona aina za nyumba kama hii inavyoonekana pichani. Pia kuna nyumba ambayo inaonyesha ghorofa moja. Pia kuna nyumba za ghorofa nyingi kama zinavyoonekana hapa pichani, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Majengo tuna majukumu makubwa sana kuhakikisha tunatekeleza miradi yetu vizuri na kwa ubora na kwa ustadi wa hali wa juu.
Na hapa naona pia kuna baadhi ya swimming na vitu vinginevyo mmepiga kwa ndani kabisa.
Ya, hizi ni baadhi ya nyumba zetu ambazo tunapangisha. Kwa hiyo unaweza kuona kuna baadhi ya miradi ambayo ipo maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam ambazo sisi kama wakala wa majengo Tanzania TBA tunapangisha na pia nyingine tunauza.
Naomba sasa unifafanulie baadhi ya hizi nyumba ziko maeneo gani, maana umeniambia zimejengwa Tanzania.
Hizi baadhi ya nyumba nyingine ziko Masaki, kuna nyingine nyumba ziko Kinondoni. Ya, kwa hiyo iko maeneo tofauti tofauti. Mengine ziko Ilala. Ya, kwa hiyo ni baadhi ya nyumba ambazo zimejengwa katika maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam ambazo ni maalum kwa ajili ya kuuzwa na pia kupangishwa. Sisi kama wakala wa majengo, kama kawaida yetu, tunajenga majengo yenye viwango na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaweza kuwakaribisha watumishi wa umma waje katika majengo yetu na kupanga, kwa sababu majengo yetu yanakizi ubora na pia yana gharama nafuu tofauti na majengo mengine ambayo yanapangishwa. Kwa hiyo watumishi wa umma wasisite kuja ofisini kwetu na kuweza kuomba nafasi za kupanga. Yeah.
Tunaona wateja wamekuwa ni wengi sana, watu wanakuwa mwitiko umekuwa mkubwa. Tunaona baadhi ya watu sasa hivi wanaendelea kuingia hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba. Una kitu gani cha kuwaeleza Watanzania na kuwakaribisha?
Okay, awali ya yote sisi wakala wa majengo Tanzania tunawakaribisha wadau wote kutembelea katika banda letu ambalo lipo katika maonyesho haya Sabasaba. Ukija hapa katika banda letu la Sabasaba utaweza kukutana na wataalamu mbalimbali ambao wataweza kuwaelimisha na kuwaelezea namna gani ambazo sisi kama wakala tunatoa huduma zetu, ikiwemo huduma za ujenzi, ushauri, ubunifu, usimamiaji pamoja na uendelezaji wa miliki za serikali. Kwa hiyo wakija wadau katika banda letu na kutembelea wataweza kujifunza mambo mengi sana ambayo yatawajenga na kujua kwa namna gani serikali kupitia wakala wa majengo Tanzania inatekeleza miradi yake.
Mimi tuna kauli yetu sisi kwenye Fresh TV kwamba lazima tumpe pia kipaumbele mama. Humu tumeongea wengi na wakaka, wazee, tunataka tuone sasa wafanyakazi wenu kwenye upande wa jinsia ya kina mama pia wakizungumza na kuwapa pia fursa kwenye upande wa TBA. Kama nilivyokaribishwa, na tunataka tuzungumze pia na mama, maana tumezungumza na ndugu zetu wote wa kiume, lakini tunataka tuzungumze pia, tunafahamu pia tunaongozwa na mama. TBA tunasema pia mama anaweza pia. Sasa hizi dadangu mzima, tumekuja kuwatembelea leo TBA.
Salama mzima.
Tunataka tufahamu unaitwa nani na unajihusisha na nini?
Okay. Kwa majina naitwa Monica Lustik Morusito, ni mwanasheria wa TBA.
Ni mwanasheria. Okay. TBA tunaona inafanya kazi na kazi zake zinaonekana. Ukiwa kama mwanasheria, una kitu gani labda cha kuwaeleza Watanzania? Wengine wana hofu juu ya bwana, inaweza kweli nikapata nyumba au naweza nikapata longolongo yoyote. Kuna kitu gani cha kuhakikishia Watanzania?
Napenda kuhakikishia kuwa TBA imejipanga katika kuwakidhi mahitaji ya watumishi wa umma na pia tunafuata taratibu za katika kupangisha. Walikuwa wasio na wasiwasi, waje tufike TBA wafuate utaratibu kwa kuwasilisha maombi yao ya kuomba nyumba za kupangishwa na majibu yao yataweza kujibiwa kwa wakati. Yes, kwa nawakaribisha sana TBA, wasio na wasiwasi. Yes, endelea.
Na una muda gani? Yaani kwa muda gani labda mtu sasa hivi yuko anataka kufuatilia taratibu za kupanga au kununua nyumba, anaweza akapata kwa muda gani ukiwa kama wewe ni mwanasheria?
Inategemea, lakini haichukui maombi, hayachukui muda mrefu, kwa sababu kwa taratibu za TBA unatakiwa uwasilishe barua ya maombi. Kuna form tunakuwasilishia ambayo unatakiwa kuiwasilisha makao makuu. Tunakupa nyumba kwa staili ambayo unahitaji. Kwa hiyo baada ya muda mfupi majibu yako yatajibiwa na kwamba umepata nyumba sehemu fulani, na tutakufanyia makabidhiano kwa mujibu wa taratibu za TBA. Yes.
TBA sisi tunajisikia fahari kwa kuwa tumetoa huduma ambayo inagusa maisha ya watu moja kwa moja. Yes, kwa hiyo hiyo naweza nikasema kwamba ni sifa kubwa ya TBA. Watu waifahamu kwamba TBA ipo kugusa maisha ya kila Mtanzania. Sio tu kwamba tunahusika na majengo ya serikali, lakini pia tuna support huduma ambayo serikali inakuwa inafikishia watu wake.
Okay. Unamwambia nini sasa Mtanzania ambaye sasa hivi anakuangalia kupitia Fresh TV kwa kumtoa hofu? Mwingine huenda anahisi akifika TBA kuna uhoga wa vitu fulani fulani hivi, huenda mko expensive sana. Kuna kitu chochote cha kumshauri?
Hatupo expensive. Sisi ni kutoa huduma, huduma kwa Tanzania nzima, huduma kwa kila Mtanzania, tunahakikisha kwamba anapata huduma. Lakini vile vile ninatoa tu nafasi kutoa wito kwa Watanzania ambao wananitazama kwa wakati huu, waje katika banda letu la maonyesho ya Sabasaba, kwa kuwa watajifunza mambo mengi sana ambao walikuwa labda wanajiuliza. Inawezekana wakati mwingine mtu usipate nafasi ya kuja ofisini kwetu, lakini muda huu wa Sabasaba ni muda ambao unaweza ukautumia kuja kujua taarifa nyingi ambazo sisi kama wakala tunazifanya hapa. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana.
Bado tupo ndani ya TBA. Mimi nilikuwa sifahamu na wewe Mtanzania ulikuwa ufahamu faida ya TBA ni nini, Lakini leo kwa kutembelea hapo kwenye maonyesho ya Sabasaba tumepata kufahamu mengi kupitia Fresh TV. Nimeona pia kuna baadhi ya vitu hapa. Ni nini?
Hizi ni nyenzo ambazo tunazitumia katika kuhakikisha miradi yetu inatekelezwa kwa ubora na kwa ufanisi mkubwa. Kuna karakana mbalimbali ambazo sisi tunazitumia kuhakikisha tunatekeleza miradi yetu. Kwa nitakuweza kukupitisha pale kwa mtaalamu, ataweza kuelezea kwa kina kuhusu miradi yetu ambayo tunaifanya. Huyu ni mbunifu majengo, anaitwa Melinda Mwende, atakuelezea kwa kina jinsi mitambo yetu ambayo tunaitumia katika utekelezaji wa majukumu yetu pamoja na karakana zetu ambazo tunazimiliki ili kuhakikisha kwamba miradi yetu inakwenda vizuri.
Asante sana. Kama tulivyotambulishwa pale, tunataka tumfahamu anaitwa nani na anataka kutueleza nini. Sasa hizi dada za uzima.
Salama kabisa. Salama.
Okay, tunataka sasa tupate kufahamu na Watanzania pia wafahamu kupitia karakana hizo ambazo tunaziona hapo, moja badala nyingine na kuendelea.
Okay. Wakala wa Majengo Tanzania kupitia idara yake ya ujenzi ina sehemu kuu mbili. Ina sehemu ya ujenzi pamoja na karakana ya ujenzi. Karakana hii inafanya vitu mbalimbali. Lakini pia tuna vifaa mbalimbali, mitambo na vifaa vya ujenzi.
Okay.
Tuna concrete batching plant control room, tuna concrete batching plant ambazo zinazalisha simenti.
Yeah. Ndio.
Hii ni ya kwanza unayoiona, inazalisha simenti ambayo inatusaidia katika ujenzi.
Hiyo ya kwanza.
Umeona, umepita umeona majengo mengi ambayo tunafanya, na hii inatusaidia kuzalisha material ambayo yanatusaidia kufanya kazi kwa haraka na pia kuzalisha material yenye viwango vya ujenzi.
Yeah.
Karakana hii ziko, I mean, concrete batching plant hizi ziko mbili. Moja iko Nzuguni kule Dodoma na nyingine iko hapa Magomeni, Dar es Salaam. Lakini pia tuna excavators ambazo zinasaidia katika uchimbaji na kusafisha site. Tuna dump trucks hizi kwenye kuzoa na uchafu kwenye site, kuondoa vitu kwenye site na pia kuleta material kwenye site. Tuna trucks za concrete mixer, tunavyozalisha lile zege kule kwenye mitambo yetu, basi tuna hizi trucks ambazo zinatusaidia pia kusafirisha hizi concrete kwenye site husika. Kwa hiyo inatusaidia sana kwenye miradi yetu kwenda na wakati na pia kuwa na zege lenye uimara kwa sababu linafika site likiwa bado liko vizuri. Kwa hiyo tuna vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia kwa ajili ya wale wafanyakazi wa site, lakini pia kwa watu wanaotembelea site zetu. Kwa sababu site pia ni kama ni sehemu ambayo kuna vitu vingine ni hatarishi. Kwa hiyo tunahakikisha wageni wanaotutembelea na wale wanaofanya kazi pale site wako salama. Kwa hiyo ni vifaa mbalimbali ambavyo wanatumia.
Okay.
Katika karakana yetu ya ujenzi pia tunazalisha, tunafanya meza pamoja na viti, samani mbalimbali ambazo zinatumika katika majengo ya serikali.
Kwa hiyo sorry, hii imetoka kwenu kabisa na mmeitengeneza kuanzia mwanzo mpaka hapo ilikofika.
Ndio, sisi tunachotafuta ni malighafi, yani na ambao tunaotumia ni mninga. Mninga ni mbao ngumu, ni imara.
Ni imara sana.
Na kama wakala wa serikali hatuwezi kuweka vitu serikalini ambavyo vitakuwa vya muda mfupi.
Ya muda mfupi.
Lazima tuweke vitu ambavyo serikali inapotumia ili iweze kutumia kwa muda mrefu na kufikisha huduma kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunatengeneza vitu imara kabisa.
Sawa sawa.
Kuachana samani hizo, tunafanya pia milango.
Wow.
Tuna miradi mingi, kwa hiyo milango inayohitajika ni mingi na miradi inayoendelea Tanzania ni mingi kwa kweli. Kwa hiyo material haya yanakuwa hafifu, yani yanakuwa machache. Kwa hiyo kupitia karakana yetu inatusaidia sisi kuzalisha. Hii ni pattern moja ambayo tumeileta kama sample, lakini tuna pattern tofauti tofauti kulingana na mshitiri wetu, yani client wetu anataka nini.
Kama sample ya.
Kwa hiyo tunatengeneza, na hii pia ni hardwood ambayo ni mninga. Asante.
Yeah.
Lakini pia tuna vifaa vingine vya ujenzi tunavyotumia, material kama blocks ambayo hizi pia tunazizalisha katika batching plants zetu.
Ndio. Yeah. Zile za mwanzo tulizoziona.
Ndio. Kwa mfano kama ile kwenye concrete batching plants tunawaga tunazalisha pia na matofali. Kwa hiyo tunazalisha matofali, tunazalisha paving za aina tofauti tofauti, lakini pia tunazalisha hizi capstones ambazo zinakuwa zina mark zile sehemu ambazo ni za parking na sehemu za paving.
Za parking ya.
Ndio. Na hizi material haya yanatusaidia sana kwenye kuhakikisha tunaweka kitu chenye ubora katika majengo ya serikali, lakini pia kumaliza kazi zetu kwa wakati.
Kwa wakati.
Ndio.
Okay. Na mimi nashukuru sana na umenipa faida na pia Watanzania wamepata faida. Ila mwanzo ulivyozungumza hakukufahamu kwa jina, ulianza tu bila kujitambulisha.
Mimi naitwa Melinda Mwende, ni mbunifu majengo kutoka Idara ya Ujenzi, Wakala wa Majengo Tanzania. Karibuni sana kwenye maonyesho ya Sabasaba.
Karibuni sana kwenye maonyesho ya Sabasaba. TBA inawapa faida Watanzania muweze kupata kitu bora. Asante sana.
Cha msingi cha kuwaambia Watanzania ambao wanatutizama hivi sasa ni kuja kutembelea katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba na waweze kufika katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Na waahidi kabisa wakifika hapa wataweza kujifunza mambo mengi sana ambayo sisi wakala tunatekeleza. Na sisi tunaamini kwamba watu ambao watatembelea katika banda letu hawataondoka watupu. Watatoka hapa wakiamini kabisa Wakala wa Majengo Tanzania inatekeleza miradi yake mizuri sana hapa nchini katika kuhakikisha inasaidia serikali kuipatia makazi bora na majengo bora. Kama unavyojua kauli mbiu ya hivi sasa kwamba Tanzania ni mahali salama kwa biashara na uwekezaji. Kwa sisi kama Wakala wa Majengo tunasema Tanzania ni mahali salama kwa biashara na uwekezaji katika sekta ya majengo. Kwa hiyo tunawakaribisha pia wadau wetu wa nje ya nchi ukiachana na Watanzania ambao wako ndani waweze kufika Tanzania na kuweza kuwekeza pamoja nasi katika miradi ambayo tunaitekeleza hapa nchini. Naamini hawatajutia fursa hiyo ya uwekezaji hapa nchini. Kwa hiyo nawapendekeza sana, ninawasihi sana wawekezaji wa kutoka nchi mbalimbali waweze kufika Tanzania na kufanya uwekezaji katika majengo hapa nchini.
Sawa, nashukuru sana. Nilikuwa na kiongozi wangu toka mwanzo mpaka sasa hivi tunaenda kuachana hapa kutoka ndani ya TBA. Tunakushauri wewe sasa hivi ambao unatuangalia kupitia Fresh TV kwa maoni, lakini sio mwisho, tunasema Sabasaba bado inaendelea. Kwa wewe mdau ambao sasa hivi uko nyumbani na unatamani kuja kufika kwenye maonyesho, karibu sana. TBA bado wapo hapa na wanaendelea kutoa huduma nzuri. Fresh TV tulikuwa nawe, usiache kusubscribe basi Fresh TV na kugusa alama ya kengele kupata kila kinachoendelea TBA hapa. Baada ya leo na kesho pia tutakuendelezea huu mchakato. Nashukuru sana kakangu.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana.